Wa wa wa. Kumbe si bure wahenga na waenguzi waliposema kikulacho ki nguoni mwako na ni kunguni. Yaani unapata rafiki yako kumbe ndo adui yako. Yaani unapata, lakini maisha ni magumu sana. Yaani wakati wa shida ndo rafiki yako anakufika karibu, lakini shida zikikukumba unapata yeye ndo adui wa kwanza kwa maisha yako. Nyanyangu aliniambia, mjukuu wangu, ukiona vyaelea jua vyaundwa. Nikadhania mbona nyanyangu ananiambia hivi, kumbe alikuwa na sababu ya kuniambia hivi. Ninaangalia watu hapa, yaani mtu analala mapema saa 1 amelala na kuamka ni saa 4 asubuhi. Nadhania watu ni kuomoka, kumbe ni kukatisha maisha ya kuteseka hapa duniani. Watu tumekula sukuma sana, sukuma kila siku unapata watu huku ni sukuma tunakula ndio tusukume maisha. Unapata tena tuko nyuma maisha, kazi hakuna, hakuna chakula ya kukula. Tukienda kutafuta makazi tunaambiwa kuje na appointment. Kwani hii appointment ni nini? Ni nini sasa? Ningejua kama ningesoma nikuje kuteseka vile nateseka sasa hivi, singesoma. Ningeacha tu, ningezaliwa hivyo nianze niende huko nianze kuuza mayai ndio nipate riziki yangu ya maisha. Juu maisha yamekuwa magumu sana. Dunia iko na mambo. Dunia kuna mambo. Kwanza nipigie nione kama besha yangu ataniokolea. Ni besha yangu. Watu, huyu ni besha yangu mwenye tumekaa na yeye, nipigie nione kama atanipigia 10,000. Fanyie kitu fulani. Kwanza nipigie. Anaitwa huyo. Nipigie hata antivirus huyu, au huyu ni besha yangu sana, nipigie antivirus huyu. Pia nichenga hata na 10,000. Eh, halo antivirus. Niaje bana? Ai, habari ya masiku mingi bana, umepotea? Na kuna kakitu hapa nilikuwa nataka uniokolee kaa kitu 10,000 hivi nifanyie shughuli fulani hapa. Kuna demu wangu hapa alikuwa na nataka nimpaie kitu fulani hapo. Unichenge tu hizo. Eti una? Ah bana. Yaani rafiki yangu, kumbuka pale tumetoka bana. Mimi hata kaa ni 9,000 basi. Nifanyie shughuli fulani.